Naona kuna uwepesi fulani unatumia, lakini mtu kama mimi mgeni nikija, kuna miiba, unachunga namna gani ndio usidungwe na miiba?
Kila kazi na changamoto zake. Ukiwa mgeni kwa kazi utaona sasa kama vile ambavyo unasema kuhusu miba, utapata kwamba miba inakudunga nini, kila wakati unaangalia mkono, lakini kadri unavyoendelea unazoea. Na kuna venye pia ukishika, sasa hawezi shika kiholela, unaona, utajua ni wapi unashika. Kwa mfano sasa ukiwa na
Nionyeshe namna tunashika.
ukiwa mgeni mara mingi huwa tunasema ushike sehemu ya chini, manake sehemu ya juu ndio huwa ina miba mingi.
Okay, so sehemu ya chini ni hapa.
Unashika sehemu ya chini kabisa, kisha unaigeuza hivi.
Okay.
Sasa hizi miba utatoa kwa kutumia kisu chako, sawa?
Ukipanda juu. Okay.
Unapandisha kisu chako juu, kisha unakata ile ule urefu ambao unataka.
Yenye unahitaji.
Naam. Kisha ndio una
Sasa nisaidie nijaribu moja pia nione kama ndaweza. So unashikilia, lakini kisu chako very sharp bana.
Yeah. Hivyo hivyo, naam.
Okay.
Naam. Vizuri kabisa.
Then sasa height ambayo nahitaji ni gani sasa?
Inalingana ni wapi unataka kuiweka.
So wakati nataka kuweka hapa
Sasa hiyo height ni
nita
na hapana, songesha juu.
okay, hapa hapa sawa.
Hapo, naam. Na usiweke kwa mkono kabisa, unaishikia mbali.
So unaona?
Unaona hivi, shika hivi.
Okay. Okay.
Alafu hiki kisu unakishika hivi. Unaona?
Okay. Sawa, acha nijaribu.
Naam, kabisa.
Nimejaribu eh?
Kisha umejaribu, umefanya kazi nzuri. Kisha una naam.
Unadunga. Wacha nijaribu nione hiyo size. Lakini yangu
Na sasa wakati unadunga, uhakikisha kwamba isilalie the next flower.
maua mwingine. Okay.
Unaweka katikati kabisa mahali penye kuna nafasi.
Okay, acha tujaribu tena. So cause hapo sawa.
Yako imekaribiana na hii sana.
Inaendana. Oh, okay. Okay. So mpaka niinue.
Inua. Naam, hivyo. Kabisa.
Hapo sawa.
Umeona? Hapo sawa kabisa.
Ah, good. Wewe ni mwalimu mzuri. So baada ya hapo sasa tumeweka hii lime green, ni maua yepi ambayo unafuata tena?
Maua ambayo yanafuatwa tunaita Agapanthus, pia ni nyeupe, ambayo ndio hizi hapa.
Agapanthus. Okay. Takushikie. Umuhimu wa Agapanthus.
Pia bado zina act kama fillers, maana yake ni za kujazilia pale ndani, sehemu ya ndani.
Okay. Okay.
Naam.
Sawa sawa. So wewe unatoa wapi? Umesema Agapanthus.
Agapanthus hizi mara mingi zinapatikana hapa Limuru, sehemu ya baridi sana. Kwa hivyo hapo ndio mahali penye zinakuzwa.
Okay.
Naam.
So hii tunahitaji kwa sababu kwa mkulima ambaye anakutazama ajue kwamba Agapanthus tunapanda katika sehemu iliyo baridi. Ni kwa nini?
Kila kitu kinakuzwa kulingana na ile environment. Kwa hivyo sasa Agapanthus ni mmea ambao unahitaji maji mengi na baridi, haihitaji jua, maana ikikuwa subjected kwa jua inakauka.
Oh, okay. Sasa naona kuna style fulani umeweka hapa, ukaja hapa na ukaja hapa.
Naam. Hii pia bado inapeana ule urembo.
Oh, okay.
Unaiweka at strategic points. Naam.
Sasa na tayari ni Agapanthus ni tano pekee.
Agapanthus nitaweka zikiwa 6.
Bwana, huu wote ambao unaufanya unahitaji utaalamu. Angalia wa Agapanthus 1 2 3 4 5 6.
Naam.
Kwa mtu ambaye anakutazama, ni kwa nini tunahitaji kuwepo na exact numbers kwa vitu ambavyo unafanya hasa katika maua?
Exact numbers ni muhimu sababu wakati unaweka, ukitazama vizuri kuna ile pattern ambayo imecreate. Sijaiweka, maana yake unaweza amua uiweke sehemu moja, hiyo huwa tunaita grouping, lakini kwa hii yangu nimeiskata ionekane ni kana kwamba iko kila mahali katika ua langu.
Okay. Okay.
Naam.
Na pia je, inachangiwa na bei wakati unapanga?
Naam, bei ni determinant factor kwa sababu kuna yule ambaye amelipa tuseme half ya mwenzake. Kwa hivyo ule wa bei ya juu tutatumia labda kitu kama Agapanthus 10, na yule mwingine wa half price tutatumia Agapanthus 5.
Tano.
Kwa hivyo idadi ya maua inategemea sana sana na zile hela ambazo mteja ametoa.
Inategemea hela. Okay.
Naam.
Sasa baada ya hapo kuna
Baada ya hapa hivi kuna huu pia ni mmea ambao bado unakuzwa sehemu za baridi,
jina lake
Alstroemeria.
Alstroemeria.
Naam.
Okay, nikusaidie tena kushikie. So umuhimu wa Alstroemeria wakati unapanga maua ni upi?
Umuhimu wa Alstroemeria ni kujaza zile sehemu ambazo zimebaki zikiwa na nafasi.
Main purpose ya kuweka alstroemeria ni kujaza hivi kwamba upate kwamba huwezi ukaona ile oasis pale ndani.
Oh, okay. Oh, ile mattress sasa.
Naam, tunaificha kabisa. Naam, ile oasis, ile floral form tunaificha kabisa isije ikaonekana.
Okay.
Naam.
Okay. So kwa mtu ambaye pia anajua na kutazama anajiuliza kitu kimoja, baadaye wakati wewe umekamilisha kupanga maua yako, je, kuna sehemu rasmi ambayo unahifadhi maua hayo ndio yasikauke?
Naam, kitu cha kwanza ni kwamba sehemu rasmi ambayo huwa tunahifadhi maua haya yetu, maanake sasa hatuna refrigeration facilities, huwa tunaiweka sehemu ya baridi ambayo haifikiwi na jua ili asifanye nini, ili asikauke. Sasa kile ambacho tunatumia ni maji, tunaweka katika maji baridi safi, basi maua yatakuwa sawa.
Okay.
Naam.
Sawa sawa. Baada ya hapo naona unaendelea kuongeza maua yako, ni gani ambayo tunalifuatilia sasa?
Ua lingine ambalo tunalifuatilia bado ni greenery, inaitwa green bottle brush.
Green?
Bottle brush.
Okay.
Naam, ndio hii hapa hivi. Hii ni green bottle brush. Tutaitumia tu kidogo.
Okay.
Hii ni kuongeza tu pia ule urembo, manake utengenezaji wa maua ni sanaa. Kwa hivyo unaangalia ni wapi ambapo maua itakaa vizuri, ilete ule mvuto, manake mahali inaenda kukaa itaonekana na watu wengi. Ule mvuto ndio utakupa order next. Manake akiona atasema ha, ule jamaa ambaye alitengeza ile yako namhitaji huyo huyo.
Okay.
Naam.
Sawa sawa. So kwa yule ambaye pia bado narudia kusema kwamba mtu lazima akutazame na anapendezwa na kazi ambayo unaifanya, ndo to maintain ile standard ambayo wewe mwenyewe umeiweka, unafanya nini ndo usikwende chini? Kwa sababu tayari najua kuna kiwango fulani umeweka.
Kuna innovations. Unajaribu kuja kuwa na ideas mpya, labda kuvumbua style nyingine tofauti. Naam, katika utengenezaji wa maua hivi kwamba uhakikishe bado kwa market uko na ule usemi.
Je, Okay. We training yako ambayo unaendelea kufanya, wewe unaenda wapi ndio ujifunze zaidi kiwango hiki cha kutengeneza maua?
Mara mingi siku hizi tunategemea mitandao. Wakati unaenda una Google unaangalia nini mpya imetokea nini, ama kule kuenda kwa events mara mingi, manake huwa tunatembea sehemu tofauti tofauti. Unapata leo uko Homa Bay, Kisumu, Mombasa, kule ambako umeitwa kazi utapatana na watu wengi tofauti.
Okay.
Naam, sasa pale hivyo unajifunza mengi, manake sanaa ni kitu ambacho kila siku kinakuwa.
Okay.
Ukiwa na hii idea leo haimaanishi utabaki na hiyo idea mpaka mwisho.
Okay.
Bado tutaendelea kusoma kutoka kwa wengine ambao labda walitutangulia ama wamekuja na wamevumbua design nyingine tofauti.
Design fiti. Okay.
Naam.
Wakati unaendelea kunionyesha, tuko sawa sasa ama bado tumemaliza eh?
Tuko sawa. Bado kuweka fila ya mwisho ambayo inaitwa gypsophila, ambayo ni white pia.
Oh, gypsophila. Okay. So wakati unaweka hiyo gypsophila, niambie umuhimu wake, kisha vile vile zile events ambazo wewe mwenyewe una target wakati unapanga maua ni zipi?
Naam. Gypsophila ni muhimu sababu ule muundo wake inakaa kama pamba nyeupe lakini ndogo ndogo. Kwa hivyo kuna ule mvuto ambao huwa gypsophila inaongeza katika maua. Kwa hivyo ndio sababu watu tunapenda kuitumia. Naam.
Sawa sawa. Events ambazo unazienda wewe mwenyewe ni zipi? Kwa sababu kuna mtu anakusikiliza ajue kwamba atakualika kwa gani na gani.
Haya, events ni tofauti tofauti. Kuna birthdays, huwa tunafanya birthdays, kuna harusi, tunafanya weddings sehemu tofauti tofauti. Kisha kuna sherehe ambayo wengi huwa hawaipendi lakini ni lazima. Kuna sherehe za matanga pia huwa tunaenda tunatengeneza hizo zinaitwa wreath flowers. Na huwa tunatoa lime green kisha white. Tano tumetumia agapanthus, sita tumetumia alstroemeria, saba tumetumia green bottle brush, nane tumetumia alstroemeria, kisha tisa tumetumia gypsophila.
Baba, kwa mtu ambaye anakutazama na anakufuatilia, je, kuna mbinu tofauti ambao unatengeneza maua yako apart from hiyo umetuonyesha eneo pedestal?
Naam.
Vile vile kuna